Haji Manara kwa mara ya kwanza amefanyiwa mahojiano na kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM kuhusiana na swala la yeye kuachana na mke wake Rushaynah, jambo ambalo limeibua mengi sana huko mtandaoni.
Hikma na busara na imani ya dini yangu na utamaduni wa kwetu, sipaswi kujibizana na mtu ambaye ameshapata kuwa mkeo mitandaoni.
Mm.
Sipaswi kujibu jambo lolote, napaswa kunyamaza kimya, napaswa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, na ikitokea mtu aliyewahi kuwa mumeo au mkeo mkajibizana mitandaoni au ukawa unamrekodi wakati mkiwa katika mahusiano bila yeye kujua, na ukayatumia wakati mmegombana au mmeachana, kwangu mimi naona huo ni ustaarabu wa kikabila, sijui la wapi, sijui. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwa part ya hilo jambo. Kiufupi, sina majawabu yoyote, sitajibu chochote zaidi ya kusema alhamdulillah. Kama kuna kheri ilikuwepo na kama kuna shari ilikuwepo, basi Mwenyezi Mungu kaikomeshea pale.
Mm. Mm.
Pengine labda yangekuwa madhara makubwa zaidi kuliko haya ya kudhalilishana na kuchafuana mitandaoni.
Mm.
Hikma imeniambia hivyo, mila za kwetu zimeniambia hivyo, na mimi mtoto wa Kiswahili niliyefundwa nikapelekwa mahali nikiwa mvulana nikaelekezwa kuishi na atakayekuwa wake zako au mke wako.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo sijawahi kumjibu, sio kwamba huyu wa kwanza kuachana naye,
Mm.
Mm.
hamjapata kunisikia namzungumzia aliyekuwa mke wangu.
Kabisa.
Mm.
Nikimzungumza ni kwa kheri, nitamposti kwa kheri, nitamzungumza kwa sifa zake, lakini kwa aliyonifanyia, hata kama amenikosea, as long as tuliwahi kuwa mke na mume na tukalala kitanda kimoja, kumjibu itakuwa na mimi na kwa mshenzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwache, yana mwisho. Ataandika, ataposti, atatuma voice note, lakini si baadaye zinaisha, alafu next zikishaisha.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nijibiza naye, mimi nashauri
Hapana. Sasa kitu ambacho kipo kaka Haji, hizo voice note zinaendelea kutrendi, zinaendelea kutrendi, watu wanaendelea kuzungumza, lakini tulikuwa tunataka kusikia kutoka kwako, maanake yeye tayari kule kashawahi kuzungumza na vitu vinaendelea kuzungumza ambavyo unasema vingine ni vya siri baina yako wewe na yeye, lakini unashangaa vimetoka nje, kumbe ulikuwa unarekodiwa pasipo wewe mwenyewe kufahamu.
Mm. Mm. Na alikuwa nazo mwenyewe kufahamu
Lakini je, hamko kwenye mahusiano na si mke wako tena? Na tumesikia tayari ushampa talaka, labda umempa talaka ngapi?
taraka.
dini inataka talaka ya kwanza iwe moja.
Mm.
Swala la kwamba nizungumze kwamba hizo voice notes na nini, Dida, narudia, siwezi.
Mm.
Mm.
Yaani siwezi abadan, siwezi. Kwani mimi sina mabaya nilotendewa? Mi sina hizo voice notes za upande wake, sina hizo, siwezi ku screenshot,
Mm. Ndio.
Ah, nyingi.
naweza, lakini utu, as long as aliwahi kuwa mke wangu na
Nyingi, ndio.
Mm.
nikalala naye, basi wakati huo japo kuna mema kanifanyia, hata kunipikia. Kwa hiyo sithubutu mtu aliyewahi kunifanyia ihsani akanifanyia wema, hasa mkeo, alafu ukajibizana naye mitandaoni kwa kuwa mmegombana.
Mm. Mm.
Kwani ndoa ngapi zishavunjika? Wangapi ushaona wanawadhalilisha waume zao au wake zao?
Mm.
Ni kweli
Mm.
Utu wa uwezi. Kwa hiyo mimi si mjibu, najua hili litapita
kabisa.
Mm.
na baada ya hapo itakuja lingine na lingine. Mwache afanye. Na tukianza kujibizana mitandaoni, mtu ambaye ameshalipwa akuchafue, utakuwa wewe ni kichaa kuliko yeye.
Mm.
Kwa hiyo mimi sifanyi ukichaa huo.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, mjadala kwenye hili jambo nimeshaufunga,
Mm.
Mm.
nafanya shughuli zangu. Niko Zanzibar, nimekuja kufanya matangazo yangu ya biashara
Mm.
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 mwanzo wa mwaka, sirudii, sina nafasi, sitoi hiyo nafasi. Yatasemwa we, kwani hizo voice notes ni za zinaweza ka trend mwaka mzima
Ah,
Hapana,
au hizo
hapana,
hapana, hapana.
screenshot si sana sana zikizidi siku 3, 4, 5, alafu
hapana. Eh, kabisa
Mm.
baada ya hapo khalas.
yanapotea.
Yanapotea.
Kwa hiyo ya nini shekhe?
Labda okay.
Unamwacha tu, atapata umaarufu wa siku mbili tatu, followers wataongezeka, baadaye ule umaarufu, kwa sababu ni very temporary.
Mm. Kabisa.
Mm.
Hizi fame za temporary zina muda tu. Kwa hiyo mi wala sina shida naye. Kwa kifupi nishamwacha, lakini kumwacha hakumaanishi kwamba unapoachana mtukanane,
Okay.
Yes, ni kweli.
mdhalilishane, mfedheheshane.
Mm.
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 Lakini mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu. Mungu atatubainishia haki na batil. Nasema innal halala bayinun wa innal harama bayinun, haki na batil zitajitenga
Okay.
Mm.
baina kama vile mafuta na maji. Soon tumwachie Mwenyezi Mungu.
Okay. Tayari umeshasema kwamba hizo voice note na vitu vyote anavyovizungumza, labda wewe ungependa kumwambia neno gani moja tu ambapo labda ataendelea kufanya interview, ataendelea kuulizwa maswali, ataendelea kukuchafua, labda wewe neno moja tu ama mawili ambayo unataka kumwambia aliyekuwa mkeo, na tayari umeshasema umeshamwacha, lakini bado kuna vitu ambavyo vinaendelea kuzungumzwa, unamwambiaje labda huko aliko, na ana imani kabisa atafikishiwa ujumbe na atasikia pia?
Alhamdulillah, ndio neno langu,
Mm. Kaka Haji.
Mm.
neno langu alhamdulillah.
Okay.
Naam.
Tumeona sasa ulimdondokea mke mkubwa na kumuomba radhi kwa kile ambacho wewe umefanya. Kwani kulikuwa kuna shida wewe kuoa mke wa pili? Alikuwa hajaridhia mke mkubwa?
Tusubiri tarehe 18,
Mhm.
Mm.
Mungu atupe uhai na majaliwa.
Ndio.
Wiki moja kutoka leo ni siku ya birthday yangu.
Mm.
Nimemwandalia kitu mke wangu na nazindua Manara TV.
Mambo mazuri hayo.
Mambo mazuri.
Maybe nani nitawalika, maybe nitasema kidogo kuhusu mimi na Rubai na mke wangu.
Ndio.
Nilimkosea, nitasema siku hiyo kwa mapana na marefu yake, sio kumzungumzia mwingine, nitamzungumza mke wangu alinistahimilia na alinivumilia siku hiyo.
Mm.
Bugatti,
Naam.
umesema kwamba amelipwa ili aendelee kukuchafua. Kalipwa na nani?
Sheikh, swali hilo kweli, hilo swali sio kulipwa tu, wakati mwingine mpaka uza ametumwa maana habari wewe, basi sijui. Mimi sioni kwamba ni sahihi kibinadamu.
Mm.
Mm.
Hawara, hivi nikwambie kitu, mimi hata hawara, mtu yote mwenye busara, hata hawara tu, sio mke au mume, hawara
Mm.
Mm.
huwezi kumrekodi na huwezi kutumia kama silaha unless otherwise umelipwa, umetumwa.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa utamrekodi vipi mtu aliokuwa mume wako?
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kuona kwamba wala kumtaja aliyemlipa nani, kila mtu anajua. Basi tuendelee. Haya ya huyo naombeni acheni, ndugu zangu.
Okay, lakini
Niko katika shughuli za biashara zinahitaji concentration zaidi, zinahitaji focus. Kwa hiyo haya tuyaache. Nimesema neno moja, alhamdulillah,
Alhamdulillah.
Okay, cha mwisho kabisa.
tumshukuru Mwenyezi Mungu
Cha mwisho kabisa. Umeandika kwenye kurasa wako ukimwambia mke wako mkubwa kwamba ukioa tena mwanamke mwingine uitwe jibwa.
Mm.
Hii imekaa kaa vipi kaka Haji? Kwamba huna mpango wa kuongeza tena mke?
kwa fundisho hili,
Mm.
kwa haya ninayopitia, basi mimi nitakuwa kichwani mtupu,
Mm.
maana nitakuwa sio binadamu mimi, si dunia nzima itaniona mimi sio mtu.
Okay.
Nitakubali wapi? Nitakubali wapi? Labda Mwenyezi Mungu atimize haki zake za kibinadamu, lakini kama yu hai mke wangu kwa stahmala aloifanya,
Mm.
Mm.
nitakuwa mbwa mimi kweli, wallahi lazim nitakuwa mbwa. Haifai ya familia nzima imeniambia, rafiki zangu wakubwa wote wameniambia hili kwako liwe ibra. Waarabu wanasema fundisho, iwe
Mm.
Mm.
learning kwako, na sio kwangu mimi, na kwa wafamilia na kwa ndugu jamaa, marafiki na jamii kwa ujumla.
Mm.
Okay.
Siwezi kufanya kosa hilo.
Na tuliona umeandika kwamba ulidondoka kaka Haji, unaendeleaje?
Alhamdulillah, mimi nina shida kidogo ya maradhi ya moyo, wakati mwingine ananijia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na alhamdulillah nimerecover siku ile ile.
Mm.
Niko vizuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, na ndio maana nimeweza kuja kufanya kazi huko. Nisingekuwa niko barabara, ningebaki Dar es Salaam. Kwa hiyo niko vizuri, wala msihofu kuhusu afya yangu, niko vizuri 100%.
La mwisho kabisa,
La mwisho hili la ngapi hili?
Kaka Haji, la mwisho kabisa, utatusamehe kwa swali hili labda kama tutakuwa tumekukwaza.
Mm.
Mzee Yusufu kuna kitu aliongea nyuma ambacho hata wewe leo ukikaa ukiyafikiria labda maneno yake unajua kabisa hapa kuna kitu kilikuwa ambacho mtu mzima kama Mzee Yusufu alikiona.
Mm. Mm.
Labda una kipi cha kusema kwenye hili?
Nadhani yeye alizungumzia nilivyomuelewa mimi kwamba wanawake wawili hawapendani, hawawezi kukaa wakapendana.
Akasema kunakuwa kuna
Na mimi kuna unafiki. Mimi nikamwambia, lini ushawahi kunisikia mimi nikitamka hawa wanapendana? Kupiga picha pamoja na kutoka haimaanishi wanapendana. Wapi ushawahi kusikia tunasema sisi tunapendana? Lakini kuunganisha kulikuwa na ubaya gani? Na ndivyo tunavyotakiwa tuunganishe wake zetu.
Okay.
Nadhani hakusema eti kwamba sijui, yeye alichosema wake wawili hawakai pamoja, hawapendani.
Mm.
Namwambia mimi sikuwahi kutamka mahali kwani nimesema mimi wanapendana.
Okay.
Mimi nadhani tuyaache. Wakati mwingine haya ya kiulimwengu, ndio ulimwengu huu, kila mtu anasema lake. Hata sasa hivi uko mitandaoni, huyu asema hiki, huyu asema hiki, huyu asema Haji iko sahihi, huyu
Mm.
Maana wanasema umempiga, una
asema huyu fulani iko sahihi.
Mm.
mkono wa kupiga na nini?
Hii ni katika mlolongo ule wa kuchafuana.
Ndio.
Huu ni mlolongo ule ule wa kuchafuana. Ndio maana nasema natamani niyaseme, yani najua maswali yenu yananitaka kunifanya niseme. Sitasema. Mwache, tuachie dunia. Dunia hii itazungumza, sio mimi. Hii dunia ilivyo, wallahi itazungumza.
Lakini sasa hivi watu wengi wanasema Kaka Haji umempiga.
Dunia hii ya Mwenyezi Mungu aliyoiumba hii itazungumza.
Mm. Mm.
Mimi sitajibu kama nimempiga, kama nimemtukana, kama nishawahi kumnyanyasa au kumfanyia uadui au ushenzi hata wa 1% kati ya 100, hata wa 1%, basi Mwenyezi Mungu atanichapa kama hata 1%,
Unawaambiaje wa Tanzania?
Mm.
1%. Kwa hiyo ni acheni haya, acheni tu, haya acheni.
Okay, unawaambiaje wa Tanzania sasa kwa ujumla?
Mimi sitajibu, dunia itajibu.
Unawaambiaje sasa Watanzania kwa ujumla ambao wanakuchukulia kwenye nani nyingine, kwenye engo nyingine na tofauti na wewe mwenyewe unavyojichukulia?
Mm. Tofauti.
Niko strong kuliko jana, yani na wataniona niko strong kuliko juzi, na nawaahidi narudi tarehe 13, 14 baada ya mapinduzi hapa inshallah.
Mm.
Tarehe 16 naanza kazi zangu za kila siku. Niko vile vile, Haji ni yule yule, hajawahi kutetereka. Ni challenges, ni mitihani, ni changamoto tu ambazo ni temporary, ambazo zitapita, maisha yataendelea. Kwa hiyo kwa watu wangu, kwa rafiki zangu na hata wale ambao wanajipa uadui wasiokuwa nao kwangu, pia niwaambie niko strong kuliko jana na niko imara. Haji ni yule yule, hatabadilika kwa sababu ya changamoto kama hizi. Sana sana hizi zimenipa fundisho la kuijua zaidi yale ambayo sikuyajua duniani, kwamba upo ukatili kuliko ukatili. Asante.
Haya, unamwambiaje Ruby mkeo mkubwa?
Mkeo mkubwa.
Unamwambia
Huyo ni Haji Manara hapo akihojiwa na Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham. Na umesikia hayo yote ambayo ameyazungumza kuhusiana na sakata lake na mkewe, I mean kuachana na mke wake mdogo Rushaina. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.